Sikize nikwambie. Naomba unisikilize kwa makini. Si unanielewa? Sikio lako hilo, ili sikio hili liwe hapa. Mdogo wangu, mimi leo humu ndani siwezi kulala kabisa, kwa sababu nyumba tayari ishakuwa na mazonge, nyumba haieleweki, purukushani kila siku ni purukushani, kila siku miuzauza. Mimi silali. Ukitaka mimi nilale, uende dukani ukanichukulie udi, ukanichukulie ubani, ukanichukulie kibiriti, nije kuchoma pembe zote hizi, niweke udi ubani, udi ubani, udi ubani. Hapo ndio nitalala. Pasipo na hapo siwezi kulala. Umenielewa?
Baya baya. Hivyo una akili timamu hivi kweli, umetimia kweli wewe? Mbona akili zako zinakuwa kama mtoto wewe muda mwingine? Eh? Hivi wewe uchome ubani, udi kwa mtu kama yule, si unamuita harufu mzuri ndo anavyopenda wale. Hivi wewe una akili timamu? Yaani unataka kumuita mtu? Ha? Wewe kile unachokipanga bora unajikoroga wewe, unakuwa akili timamu au una baya baya, kwani unakuwaje muda mwingine? Hebu fikiria hata watu wanavyosema manukato yanaita kina nani? Si watu wabaya. Wewe unataka tulale naye humu ndani ndo lengo lako.
Basi sawa sawa, kama ndo hivyo, kule Mbeya kule wanaitaga, kuna kitu wanaitaga neema, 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 unakuwa neema, unakuwa neema, unakuwa neema, unakuwa neema, si umeelewa? Sasa tunatakiwa tuchukue mfupa wa neema tulale nao hapa kitandani.
Wewe. Sasa huyu Neema tunampata wapi pa kumchinja paka?
Tayari kishachinjwa.
Wewe Neema huyu.
Eh.
Sasa unapozungumza hivyo serikali ikitusikia sio tukamata mtu huyo.
Ndio maana kwamba wewe bado mdogo. Mbeya wanaita neema, sisi Dar es Salaam tunaita mdudu.
Mdudu tena.
Eh.
Mdudu ndo kini ni.
Yule.
Ah. Kumbe unamzungumzia huyu mjomba mwenye masikio marefu.
Eh.
We.
Tuchukue mifupa yake tulale naye kitandani. Hapo inakuwa bulubulu.
Umeliza gamu lingine. Yaani wewe kile unachokipanga tunalipwa mabomu kweli. Tuchukue mifupa tulale na kitandani sisi tumekuja wewe kweli. Hivyo hiyo mbinu gani? Unajua majini mengine machafu wanapenda vitu vichafu wewe.
Wewe kila mbinu nikikupa, nimekupa mbinu ya 442 jeshini, hutaki. Eh? Nakupa mbinu nyingine au nikupa mbinu ya mgambo.
Mbinu ya mgambo ya nini sisi bwana hapo tuko kwata bwana. Wewe tupange jinsi gani huyu asije hapa. Lakini habari zako unanipangia pangia hivi, huyu anaweza akaja na mbinu zako za kipumbavu. Ka.
Basi sikiliza hii ya mwisho. Wewe ushawahi kusoma dini?
Dini. Dini mimi nishasoma dini.
Wewe unajua dini gani?
Kuna dini gani ngapi duniani na wewe unataka kunichanganya? Dini ngapi duniani ziko?
Kuna dini ya Nay wa Mitego, kuna dini yetu sisi yangu mimi, alafu kuna dini ya watu wengine. Wewe unajua dini gani?
Yes, najua dini zetu hizi za kawaida hizi tulizaliwa nazo na wewe. Mimi kwani si unajua naitwa nani na wewe sina kujua unaitwa nani? Si ndio dini tulizokuwa nazo au mpaka tuzitaje na?
Basi mimi nikilala wewe niombee, mtulale.
Nikuombe wewe hata upumbavu wewe. Kila mtu aombe mwenyewe kwa imani yake wewe.
Kweli.
Wewe kila mtu aombe mwenyewe. Wewe si ulisema ya Rabbi nafsi yangu, si ndio wewe hapo? Wewe si ndio ulisema ya Rabbi nafsi yangu wewe. Mimi nikuombe wewe umesahau kumbe. Hey, na nitakuombea akufate. Hey, kila mtu aombe mwenyewe.
Sitaki makelele tena.
Naomba huyu umfuate, huyu ayuke naye. Nikuombe wewe, nikuombe mimi.
Odi. Za asubuhi.
Salama, inakuwaje asubuhi asubuhi hapa?
Safi. Samahani, barabara nimemkuta.
Na wewe naye baba hapa hayupo, ameenda barabarani kununua michapati na miandazi. Uoni saizi ni asubuhi. Ngoja kwanza. We mtu kamili kweli unavyokuona we.
Sasa hayo mambo tena yanatoka wapi? Kwa mimi sionekani mpaka sasa hivi.
Mbona macho yako kama yanabadilika badilika, mekundu, ya njano, usikuelewelewi. Binadamu we kweli.
Sasa akija mwambie yule dada dalali wa makaburi amekuja, kasema kuna dili imepatikana.
Kaburi tena.
Akija fanyeni chapu, njooni kule kazini, sawa? Tusichelewe. Watu wanataka wazike wafuate ratiba zao.
Asa hilo kaburi tunakuchimbia wewe ama mtoto?
Sasa kaka, usichonielewa nini jamani? Ni mtoto amefariki, sawa? Kwa hiyo mtachimba kaburi la mtoto. Sawa eh? Kazi ya chapchapu tu 30,000 ya chapu basi.
Wewe.
Kwa hiyo nyinyi mtachukua 20,000, nyinyi mtanipa mimi shilingi 10,000 tu.
Ah. Sawa, nimekuelewa. Unaona
Hivyo. Ila kinachonishangaza sijawaelewa, yani kama kachanganyikiwa hivi.
Wachanganyikiwe wapi? Kwani kazi zao uzijue?
Kazi gani?
Si za kuchimba makaburi.
Ha? Kumbe unachimba makaburi?
Kwa hiyo unavyoshangaa unataka kuniambia kwamba ulikuwa hujui?
Mimi najulia wapi?
Sasa kwa taarifa yako, kazi zote zinazohusika na misiba makaburini ndo kazi zao.
Hivi hawajana kazi nyingine yoyote mpaka wakachimbe makaburi ya watu?
Shoga, mimi hiyo aliniishi. Ila nahisi kwa sababu makaburini huko unaweza kukutana na mafuvu, vitu vyovyote vya ajabu ajabu, labda ndo vinavyowafanya labda wachanganyikiwe, kwa mimi ninavyohisi.
Makubwa.
Mwingine ni vipi kuhusu hiyo sala?
Shoga yangu, zile sare zina bei.
Wewe nayo kuyagaliaga kila siku.
Kuliaga wapi? Sinajua ni ngumu.
Hali ngumu wa masponsa wote.
Au masponsa mimi natolea wapi?
Ila sio mbaya. Unaweza tukajichanga changa hivyo hivyo mdogo mdogo, tutajua nini cha kufanya.
Ndio hivyo. Labda tujichange, tukijipata tukakate.
Haya poa.
Haya.
Inatekenya? Nakuuliza unatekenya? Au tekenyeki una upwilu kweli wewe? Sasa wewe unajua kabisa sisi tumetoka Morogoro kule Matombo kwenye uganga kabisa. Yaani mimi leo nataka nimkomeshe huyu mzuka atufatafata aache kabisa masuala yake. We mzuka amefanana kama nanodiaji ile Terminator cyborg ile jicho moja ana nakwambia anatufuatilia sisi kwa sababu gani? Leo mizimu ya Kolelo leo mtuondole huyu kizaruba aondoke atuache. Na wewe ujue wewe ndio umeazagamua wewe. Masuala yako kunipeka peka kule makaburini. Mimi ukirudia tena mimi nakuacha na majanga yako. Si tumeelewana baba?
Nisikize nikwambie. Wewe umesema unaweza kunitibia na ameachiwa mikoba na babu. Matombo ili jini lilofanana na Kalapina leo lipotee. Huu sijui mzimu mzuka, sijui kibwengo, sijui kinyaruba, sijui nani, nahitaji apotee. Arudi huko kwa Kalapina kwake.
Hapo mimi nikiimba nyimbo mizimu ya Kolelo wewe unaitikia oh oh, tumeelewana.
Ndio.
Ukiacha hapo hata sentensi moja ya nyimbo unazagamuliwa. Sawa? Mizimu ya Kolelo. Oh Mizimu yako lelo.
Oh, oh.
Mizimu yako lelo.
Wewe unaona?
Nisikize nikwambie sawa? Yaani wewe kila siku ni mtu wa ujuaji, kila siku ni ujuaji, kila siku ni ujuaji. Eh? Eti oh sisi babu kaniingia mizimu. Mwanangu utakuja kupotea. Utakuja kupotea. Huo ujuaji wako. Mara oh si babu kanika cha mizimu, oh si babu si kama mzimu wa kolero, oh si mzimu wa matombo. Oh mwanangu. Hapa Dar es Salaam mjomba. Hapa Dar es Salaam. Sio hapa, sio milimani. Utakuja kupotea mshikaji, utapotea mshikaji wangu. Umejaribu kunitibia, matokeo yake umeyaona. Sasa usikae kama umefikiria plani ya kuwa mganga Dar es Salaam utibie watu, utakwenda na maji. Mimi nazika tu.
We bayabaya, naonekana wewe akili zako haziko sawa. Wewe unataka kutukana mizimu yako lelo mababu. Sasa wewe watukane mababu wagaili. Kwa sababu mimi tokea mwanzo nilikwambia pale wakitokea wale usikimbie. Lakini wewe Marco Study nda Marco Stamina wewe hauna, umekimbia umeona umewachokoza umewazagamua. Wewe usingekimbia pale ungekaa nkaza kabisa kama nini nazuma Natali wala wasingetufuata.
Mimi nilikimbia, hoja kimbia.
Sasa mimi si nimekimbia kutokana na wewe, wewe umekimbia, sasa mimi nifanyeje sasa? Wewe mkubwa mzima umekimbia, mimi nitabaki pale kweli? Kwa akili yako wewe kwa mbovu. Wewe nani anaweza kukimbia kama sio wewe?
Wewe ulisema hivi na kupiga vuo na kuosha hawaji tena.
Hawaji tena.
Wewe unaona sasa?
Subiri tuulize, nyinyi kina nani?
Nyinyi kina nani?
Mimi naitwa Bayabaya.
Mimi hapa naitwa Bayabaya.
Mimi Linemu detwa Saidi yako.
Mimi Linemu naitwa Saidi.
Sasa sikilizeni niwaambie, mchukue ni Saidi muondoke naye, sio mimi. Mimi nina majukumu.
Wewe baba nini bwana mimi wewe? Mchukue huyu bwana baba bwana mimi.
Mimi nina majukumu, nina majukumu na mtoto.
Msije huku mchukueni baba ya huyo. Sasa nichukue mimi bwana.
Oya. Ni ndoto?
We ndoto live hiyo, unasema ndoto.
Wasikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi mimi hapa nahama.
Unaenda wapi sasa?
Nahama hapa sikai mimi. Mtaa huu, nyumba hii mimi sikai mjomba. Si umeelewa? Sasa nisikilize. Ule pumbavu wako ulioleta ule kujifanya wewe mganga, hichi kitambaa chako hichi. Sawa. Hichi kampe babu yako alokufundisha mganga.
Wewe unanitupia mimi wanifuate ndo nini sasa baba na wewe?
Wewe si mganga?
Tuna Ndio mimi ni mganga.
Wewe si mganga? Ah, watibie sasa mimi naama na siami na wewe.
Sasa mbona unakuwa una roho ya mkaza wewe? Huyu Saudi atakuwa aendi huyu. Huyu jamaa ni muoga sana unajua huyu. Muoga katoa wapi wakati baba alimpeleka jeshini huyu? Na baba angekuwa hai huyu, angemuozesha huyu.
Kubwa kama nilivyokuambia. Mimi pale nataka kuhama sasa hivi. Kwa hiyo nahitaji nyumba nyingine, nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba safi, haina makelele wala haina buguza. Na wala nahitaji nyumba baba mwenye nyumba asiwepo. Ni sisi kama sisi tuishi wawili tu wenyewe.
Kwa nini nataka kuhama mwanangu pa?
Pale nahama kwa sababu naona nyumba kwanza sasa hivi ni ndogo. Kwa hiyo maisha yanabadilika, nyumba ni ndogo, kwa natafuta nyumba kubwa nzuri ili nisongeshe maisha, si unajua?
Saa nyumba bora, chumba kimoja, yuko nyumba bora, chumba na sebule, mradi nyumba safi au nyumba mzima mnataka?
Sasa hivi nahitaji nyumba nzima.
Chumba na sebule hapana, wala chumba kimoja hapana, kwa sababu tukipata nyumba nzima itakuwa ni vizuri zaidi.
Ni watoto. Kwa hiyo mnaendelea kuomba dua kila siku watu wafe. Mchimbe makaburi mupate. Sasa hivi mna pesa kupanga nyumba mzima nye? Eh? Kwa hivyo kazi yenu kusoma dua tu, kusoma dua tu, watu wadondoke kila siku ya Mungu. Mnatisha.
Yaani dalali wewe ungejua hiyo sokomoko wewe hata usingeongea maneno kama hayo. Wewe hujui tatizo. Nyumba tunapata hiyo basi tu.
Nyumba mnapata, lakini mna kazi yenu mzuri, mzidi kuomba dua kila siku, wafe watu 15, 20, sawa? Mradi katika watu 20 mpate watu 10, mkienda kuchimba watu 10 mna pesa nyingi. Sawa? Ndio maana sasa hivi mnatamba, mnavimba, mnajiona kwamba pesa mnazo.
Sasa dalali, mimi niongee kitu. Kama siku tukikwama kodi pale hatuna kodi. Mimi namuombea jamaa wangu huyo afe ili mradi nikachimbe kaburi nipate hela kodi. Huyu si atakuwa hayupo, unaishi peke yangu kwani nani?
Sasa hapo wewe unakosea. Watu mko wawili na kazi yenu mko wawili. Kwa nini msikae pamoja mkaomba dua? Kwamba tunaomba dua leo afe watu 20. Watu 20 wakifa watu 20 mkipata watu 8 nyinyi makaburi watu 8 mnapata pesa. Si mnashirikiana? Wewe unaombaje mwenzio afe? Na yake kuombea na wewe ufe.
Wewe mimi nife vipi? Sasa sikiliza, katika watu 20 wewe mmoja wapo na huyu anakufa huyu sasa.
Msiombeane hivyo. Sawa? Hivyo utakuwa unakosea na maana mpendane.
Ni mkubwa. Huyu mimi nimemtoa shamba. Kwa hiyo nimemleta mjini aje kutafuta maisha. Kwa hiyo ubongo wake kidogo kama umesheki. Kwa hiyo kule shamba kule nikaona nikimwacha ataathirika zaidi. Bora aje huku aje kuona watu. Kwa hapo kidogo ndio hapo kidogo unapomuona jue ndio kwa afadhali ujue. Lakini huyu hayuko sawa kabisa kiakili.
Ah.
Si umesikia bi mkubwa? Kwa hiyo cha msingi hiyo nyumba tunapata ama hatupati?
Basi kwa kifupi nyumba ipo tena safi kabisa, nyumba msafi mzuri kabisa, pesa yenu tu wanangu, sawa?
Yes, sawa.
Mkitaka sasa hivi niwapeleke.
Sawa, sisi tuko tayari kwa hilo.
Sawa, haina shida.
Mabegi vipi?
Nyumba mmeiona wanangu? Mmeipenda?
Bi mkubwa, mimi nyumba nimeipenda. Nashukuru sana. Nyumba nzuri. Kwa hiyo sijui kuna utaratibu gani wa jinsi wa kulipa hapa.
Mwenye nyumba mimi kaniamini, malipo unafanya kwangu. Narushia unanilipa mimi pesa na mtumia mwanani mwenye nyumba kaniamini. Kila kitu kinachotokea ndani mimi ndo msimamizi wake. Kwa hivyo inakuwa haina shida.
Sawa, basi ngoja.
Inaonekana huyu mgeni hawezi kuingia huyu.
Bwana eh. Mbona maneno mengi? Ingiza namba yako mama.
Hiyo hapo.
Mama tayari, asante basi.
Sawa, haina shida. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Mlikuwa na shida yote hata iwe saa 8 ya usiku, mnipigeni simu. Tuko pamoja nami. Sawa?
Basi sawa, sawa, tunashukuru mama.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibuni sana.
Haya, haya.
Mtambo wa gesi upo? Mungu atakusaidia kufanyizia wepesi. Sikilize baba yako. Sawa? Uwe makini.
We mimi sio taila unajua wewe.
Kwa elimu.
Sasa wewe mbona umenisakiza kwa mimi kukua mimi taila hivi una akili timamu kweli?
Oya, nisikie nikwambie sawa. Hapa tujia kulumbana. Umeelewa? Tumetoka huku kwa matatizo, tumerudi hapa ili mambo yetu yawe sawa. Umeelewa? Hapa cha msingi tuingie ndani, tufanye usafi, maisha yaendelee.
Na huu mambo yalivyokuwa stili hauwezi kuingia yule mgeni wetu. Kuna mageti haya ndani na nje.
Hapa tumemkomesha. Kwanza atapajuaje kwanza hapa? Hapo. Kani nimekosea nini?
Unajisaulisha eh? Hujui kosa lako?
Sijui.
Ah, unajifanya hujui kosa lako.
Basi sawa, sawa. Toa mkono hapo ulipoweka. Toa mkono.
Lazima unirudishe uliponitoa.
Sawa, toa mkono.
Kwani nitoe mkono hapo? Hivi unajua ni mzuri. Shepu yako, wewe mwenyewe ulivyo. Unamaliza mkaka wa watu.
Sasa toa mkono.
Unaonaje ukinipa kidogo? Kidogo tu. Kidogo.
Bwana.
Kidogo. Kidogo.